Tanzania. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na utukufu ambaye ametujalia tumeweza kuamka tukiwa nadhani wengi tukiwa wazima wa afya njema na tumepata kibali na upendeleo wa kuiona siku ya leo, lakini pia tumepata fursa ya kushiriki katika maadhimisho ya takribani miaka 64 tangu kuanzishwa kwa Jeshi la Magereza baada ya uhuru. Niwashukuru sana waheshimiwa viongozi wa jeshi letu pendwa la magereza, mosi kwa kufikisha miaka hiyo 64. Ni umri wa uzee nadhani sasa ni umri mrefu kweli kweli, yani kama binadamu hapo ushaanza kuitwa mzee. Lakini pia niwapongeze sana kwa kuandaa ratiba nzuri, ratiba kabambe, ratiba ambayo imesheheni matukio mengi ya maadhimisho. Nimepewa taarifa hapa kama mlivyosikia, maadhimisho yameanza tarehe 23, kwa maadhimisho kama ya siku 4 hivi, ambapo katikati yake kumekuwa na mazoezi mbalimbali ya kibinadamu yaliyofanywa na askari wetu wa nafasi na kada mbalimbali. Mmeweza kufanya usafi kwenye hospitali ya mkoa, mmeweza kutembelea mayatima, mmeweza kutoa elimu kuhusu masuala ya tasnia nzima ya urekebu. Lakini kama vile haitoshi, leo kwenye kilele tupo hapa tumeshiriki maandamano, tumeweza kupaza sauti na kutoa ujumbe ambao umeakisiwa vizuri sana kwenye kauli mbiu inayosema ushirikishaji wa magereza na jamii kwa urekebishaji wenye tija. Kauli mbiu oye! Ni imani yangu na matarajio yangu ya kwamba kauli mbiu hiyo sio tu imeandikwa, lakini kusema la kweli itafanyiwa kazi, na mimi najua inafanyiwa kazi. Sijipigie makofi mengi mengi kabisa. Kwa hivyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kunipa nafasi na mie kuja kushiriki katika tukio hili la leo la kilele cha kufunga maadhimisho haya. Sasa ndugu zangu, jeshi letu ni jeshi lenye weledi, miongoni mwa majeshi yetu ya ulinzi na usalama, jeshi ambalo tunalitegemea sana kwa sababu ndilo ambalo linahusika na mustakabali wa jamii tunayoitaka. Ukiangalia pia dhima yake na madhumuni yake, kwamba kutoa mchango katika uwepo wa jamii ya Watanzania wanaofanya na kutenda matendo yao kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, na kuwa na jamii yenye utengamano, na kwamba inapotokea mmoja katika sisi katika jamii akashindwa kujienenda katika utaratibu huo, sasa ama kupitia taratibu za kimaabusu ama kukutwa na hatia na kufungwa na kutumikia kifungo, anakuja kwetu kwa ajili ya shughuli za urekebu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Pia kusema tunawategemea sana, tunawaamini sana kama chombo cha ulinzi na usalama, kuzingatia dhima na madhumuni ya kuanzishwa kwa jeshi hili, kutoa mchango wa kusaidia kuwa na jamii ya watu ambao wanaishi kwa ustaarabu, wanazingatia sheria, kanuni na taratibu kwa ustawi kwa jamii yenyewe. Na inapotokezea mmoja katika sisi akaenda kinyume na matarajio hayo, akajenenda kinyume na hayo tunayotarajia, basi angalau kupitia taratibu zilizowekwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, atahudumu kama mahabusu ama baadaye akikutwa na hatia kama mfungwa, na sisi ndio tumepewa mamlaka ya kufanya kazi za urekebu. Kwa hivyo nichukue nafasi kutoa pongezi za dhati kwa Jeshi la Magereza kwa kuandaa maadhimisho haya, lakini kipekee kabisa kwa kuandaa kauli mbiu nzuri ambayo inaonyesha umuhimu wa mashirikiano kati ya jeshi lenyewe la magereza lakini na jamii kwenye kufanya sawa urekebishaji wenye tija. Jipigie makofi mengine mengi mengi kabisa. Mheshimiwa viongozi, lakini pia natoa pongezi kwa Jeshi la Magereza ambalo pia ukiondoa kazi za urekebu, unapokuwa na mazingira ya hayo hayo ya urekebu, mnafanya pia kazi zingine za stadi za maisha, mkiwafundisha mahabusu na wafungwa wetu shughuli mbalimbali ya kazi za mikono, za uunzi, za ujenzi, useremala na kadhalika na kadhalika, lakini pia kazi za uzalishaji kule kwenye mashamba. Yote haya yanatoa mchango katika maendeleo ya taifa letu. Maadhimisho haya yamekuwa na programu mbalimbali zinazotekelezwa. Miongoni mwa programu hizo, ukiondoa mlizofanya za usafi, Za uelimishaji wa umma, kualika wageni kuwatembelea na kuongea na wafungwa na kadhalika. Lakini pia leo kiupekee, zaidi ya mazoezi, tumeandaa ratiba muhimu sana, nayo ni ya zoezi la kuchangia damu. Katika hili ninawapongeza kwa dhati, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Najipigeni makofi mengi kabisa. Ndugu zangu, mahitaji ya damu ni makubwa. Wakati fulani tuliambiwa mahitaji ya damu ni karibu chupa 344 hivi kwa mwezi, lakini zinazopatikana ni karibu nusu yake. Kwa hiyo tukiwa na program kama hizi kwa kushirikiana na wenzetu wa Damu Salama, tukatoa mchango wetu wa damu kama ilivyotajwa hapo, kusaidia watu wanaopata ajali, kusaidia mama zetu wanaojifungua, lakini pia na wengine wenye mahitaji mbalimbali katika mahitaji yale ya dharura. Tutakuwa tumetoa mchango na hayo mashirikiano tunayoyasema tutakuwa tumeyafanya pia kwa vitendo. Lakini pia mtakuwa mmetoa sadaka mbele ya Mwenyezi Mungu ya kusaidia wale wenye mahitaji na mahitaji muhimu sana, kwa kuwa damu ndiyo nyenzo muhimu sana ya utendaji wa mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo nichukue nafasi hii mosi kuwapongeza, lakini pili kuhimiza kila ambaye ana uwezo, afya yake inamruhusu, ameelimishwa na ana utayari, aende akatoe mchango wa damu kwenye banda ambalo limetayarishwa. Lakini pia nitoe rai kupitia vyombo vya habari ambavyo viko hapa, wana Dodoma na wale ambao wana nia njema na wale ambao wana desturi ya kufanya hivyo na wale ambao hawana desturi hiyo waanze kuwa na desturi hiyo. Tuje kwa wingi pia tuweze kuchangia damu. Uchangiaji wa damu wengi wanakariri tu kwenda kuwasaidia watu wengine, lakini kusema ukweli hakuna aijuae kesho yake. Wewe una familia, wewe mwenyewe ni binadamu hujakamilika, unaweza ukapata dharura, unaweza ukapata ugonjwa. Kwa hiyo ukiwa mchangiaji mzuri wa damu, mimi nafahamu watu wa Damu Salama wana utaratibu wa kukupatia kadi ya kukutambua. Kwa inapotokea dharura, ushachangia na umetambulika na ile kadi unayo, ukienda katika sehemu za kutoa huduma unapewa kipaumbele cha huduma wewe na familia yako. Kwa hivyo niwaombe sana hili lipewe maanani, wasaidie wenye uhitaji. Wako wanaouguza wanaambiwa leteni damu, wanapewa damu ya huyo iliyokuja sio compatible, baadhi ya damu hazipatikani vizuri kwa maana ya zile blood groups. Lakini hapa tukichangia, imani yangu kwa idadi ya tuliopo na wengine watakao kuja, tutapata damu ya angalau makundi yote yale ya damu. Na kwa hiyo katika benki ile ya damu, manake tutakuwa na utoshelevu wa uhitaji wa kumhudumia yeyote ambaye atakuja akiwa na dharura. Nipende kusisitiza jambo hili, kila mmoja alichukulie kwa maanani na kila mmoja Mungu impendeze aende akachangie.
Mimi ninaitwa Kamishna Msaidizi wa Jeshi la Magereza Zefania Tibwakawa. Jeshi la Magereza limekuwa na miaka mingi, takribani limeanza mwaka 1931. Kwa hiyo kwa ujumla wake lina miaka 94 tangu kuanzishwa kwa Jeshi la Magereza. Lakini leo hii tunaazimisha miaka 64 ya Jeshi la Magereza baada ya uhuru. Kwa hiyo tangu mwaka 61 tulipopata uhuru, sasa hivi tuna miaka takribani 64. Kabla ya uhuru ni kwamba tulikuwa tumerithi utawala wa kikoloni, kwa maana kwamba kumpeleka mfungwa gerezani alikuwa anakwenda kutumikia adhabu yake. Kwa hiyo zilikuwa ni adhabu zinazotolewa zisizokuwa na tija. Lengo lake lilikuwa ni kuadhibu, kumuumiza na kuitisha jamii. Lakini sasa baada ya uhuru tumeanza kuwa na mabadiliko mbalimbali. Tumeingia katika dhana ya urekebishaji. Hivyo basi tunataka tuondoke kwenye dhana ile ya mateso ndani ya gereza. Gereza iwe ni sehemu rafiki kwa ajili ya kufanya urekebu, kwa maana mtu anarekebika kwa kufundishwa dhana mbalimbali au mafunzo mbalimbali. Hivyo basi kunakuwa na mabadiliko ya tiba ya kiakili, kwa maana kwamba mtu alikuwa na dhana ya uhalifu anatakiwa afundishwe apate tiba ya kuondokana na mawazo ya kihalifu. Hivyo basi ndio Jeshi la Magereza linapolenga ili mtu yule anapotoka gerezani aende akaitumikie jamii, awe na tabia njema kwenye jamii, awe mfano bora katika jamii, ashirikiane na jamii kwa kufuata sheria na taratibu za nchi yetu. Hivyo ndivyo jeshi lilivyo. Hivyo basi katika kipindi hiki Tunachoadhimisha miaka 64 ya uhuru. Sisi hapa tumeanza maadhimisho tangu tarehe 23. Kwa hiyo hii ni wiki ya magereza. Katika wiki hiyo tumefanya shughuli mbalimbali. Shughuli hizo, siku ya kwanza tulipoanza, tulianza kwa matembezi pamoja na kwenda kufanya shughuli za usafi katika hospitali ya serikali ya mkoa, General Hospital. Baada ya shughuli hizo, kwa hiyo tuliendelea na shughuli nyingine. Shughuli nyingine ni pamoja na kutoa huduma za kijamii. Kwa hiyo tulienda kutembelea watoto yatima, ambapo askari wa kike walikwenda kupeleka misaada mbalimbali kwenye jamii, kwa maana vituo vya watoto yatima. Tumeendelea na zoezi hilo na maonesho mbalimbali, na leo hii tunapohitimisha, basi tuna jukumu la kutoa damu. Damu hiyo tunataka iwe mchango kwa kina mama wajawazito.